In the name of Jesus. I am free in the name of Jesus. I am free because I am free because I am in your presence now. I am free. I am free because I am free because I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your, I am free because, declare your freedom in the name of Jesus. I am free. Hey, I am free. I am free because I am free because. Hey, celebrate freedom, celebrate. Celebrate Jesus. Hallelujah. We are free because we are in the presence of the Lord.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Joseph Nshoya.
Hongera sana kwa kuweza kupokea deliverance.
Amina.
Hebu tueleze kwa hichi ambacho kimeweza kukutokea wewe, umejisikiaje?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho yeye ndo amefanya, si kwa vile tunavyofikiri sisi wanadamu, kwa sababu katika familia kuna mambo mengi, kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kwa hiyo kimsihi Yesu anafanya. Mimi sikutegemea kama ningekuja na picha as myself, nijua tu Mungu ameshafanya, lakini vitu nilivyokuwa naona yani vitu ambavyo naona nguvu ambayo imeniingia ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nashikwa nadondoka, lakini sijielewi, nakuja naamka. Kwa hiyo ni Yesu amefanya, kwa sababu nilikuwa natamani sana wazazi wangu, ndugu zangu, mdogo wangu, kwa mambo nakuta unayasikia sasa, unatamani kwamba at least Yesu akawaguse mioyo yao wabadilike, kwa sababu unaweza ukaangalia ndoa yako, ukaangalia jirani yako, ukaangalia watu wote, pasipo rehema ni bure. Kikubwa ni kuombea rehema. Ukishatanguliza rehema mbele ya Mungu, ukija tu hata kwa mtumishi wake anapokushika, Mungu anaondoa haraka vile vitu alivyokuwa navyo wao, kama ni nguvu za giza au kama mtu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo naamini hivyo Mungu amefanya kwa upendo wake, amefanya kwa damu yake Yesu. Kama nilivyoamini kwa imani yangu, naamini ameshafanya.
Amina. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Asante.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.